Na kwa sababu ni mke, maana yake hapo inazungumzia juu ya mikoa 25.
Mwanamke na mwanamume.
Ehe, kwa hiyo nina maisha ni mikoa 25, si ndio bwana? Ndio utapata 50. Sasa ukisema kwamba yani ungekuwa umepunguza hivyo, si ndio bwana? Yani ungekuwa unasema yani umepunguza hivyo. Kwa hiyo lakini kama serikali yenyewe yani haiingii akili yake kwamba yani badala ya kuongeza uwigo wa yani kama wewe una njia, kama serikali labda ni sahihi, labda haina uwigo, haina mahali pa kupata kodi mahali pengine, kwa sababu uchumi kama wa kwetu huu wa korosho makampuni yenyewe makubwa makubwa ya kutoza kodi yako wapi? Sio bana. Makampuni yenyewe yaliyoko hapa ni haya yanayo sijui yanatafuta madini, sio bana. Na mara nyingi haya makampuni yanayotafuta madini, yanatafuta gesi, yanatafuta mafuta, yanakuambia bwana, tupe muda, sisi tunatumia gharama zetu hapa, hatujui kama tutapata mafuta. Tunatumia gharama zetu hapa, yani kwanza kuanzisha mradi mkubwa kuchimba, yani tunaitumia gharama kubwa. Kwa hiyo tupe muda hivi, unaweza kawa yani serikali tunailaumu kwamba yani haitozi kodi, inaruhusu misamaha. Inawezekana ina kitu cha kusema, inawezekana inaweza kujitetea. Watu nilisikia wachumi wengine wanasema haya makampuni ya simu yani hayalipi kodi kabisa, yani hawa wanalipa kidogo. Inawezekana serikali inasema kwamba jamani, hawa watu wamesema kwamba tunawekeza, kwa sababu hiyo simu nayo mimi napokaa Bukoba kweli ndio nagundua kwamba yani simu sio simu tu, lazima kuweko uwekezaji kwenye miundombinu ya simu, sio bwana? Sasa makampuni haya yanaweza kusema kwamba bwana, tunaomba msamaha kidogo kusudi tuwekeze kwenye miundombinu ya kuweza simu zenyewe. Nyie mnataka kutuma hela Tigo Pesa sijui M-Pesa sijui nini sawa, lakini sasa huwezi kutuma kama miundombinu haipo. Mimi sasa hii miundombinu, kampuni la simu linasema bwana, sisi kama mnatubana hivyo hatuwekezi basi, sio bwana, okay, tutaenda mahali pengine. Kwa hiyo ndio nasema inawezekana serikali ina sababu, lakini je, kama kweli bunge lingekuwa kila mtu analiamini kwamba ni bunge ambalo halina ushabiki wa siasa, sio bwana, ingekuwa ni bunge ambalo yani watu leo chama hiki kiko leo, kesho kimeondolewa, chama kiko hiki leo, yani baada ya miaka 5 kimeondolewa. Yani wewe malalamiko mengine yangepungua, unanielewa? Ndio mimi ninayezungumza hiyo, sio bwana, okay. Lakini pili ni kwamba ungekuwa na serikali ndogo, unaona bwana, labda ungeweza ukapata uwigo wa kusema bwana, sasa baada ya kuongeza hapa, ngoja tutajipunguza sisi wenyewe, sio bwana, kwa sababu uchumi wenyewe ni wa sekta binafsi na sehemu ya huduma, kwa mfano kama miundombinu ya barabara, mareli, manini, nasikia serikali labda inataka kununua meli, si iliahidi kwamba itanunua meli. Sasa yani unajua yani hii vile vile mambo ya siasa hiyo. Yani serikali ambayo imekubali, imekumbatia dhana ya kwamba shughuli za kiuchumi zitafanywa binafsi, alafu inajitumbukiza kwenye kuahidi kununua meli. Yani serikali inanunuaje meli? Yani inahusikaje na mambo ya meli? Mimi mwenzangu, hii ni vitu vya binafsi, sio bana, okay? Hapa kuna watu wanasema lazima serikali iwe na ndege ya Tanzania. Yani hiyo inamaanisha wewe utoze kodi kusudi uweko ndege ambayo wewe hutawahi kupanda, kwa sababu wewe gari lako utakalopanda ni bodaboda.
Lakini ile ni ndege ya serikali, ndege ya rais, wanamaanisha hiyo
Yani namaanisha hata hii ya ATC. Kwa sababu ukisema tuanzishe ATC lazima uwekeze mwanzoni bila hata kwamba hiyo ATC itapata faida. Lazima kuweko uwekezaji wa mwanzo wa awali. Sasa huo uwekezaji unatokana na mtu ambaye anakamuliwa, mtu mwenye kamshahara ka 500,000 ambaye hata ndoto ya kupanda ndege hana. Lakini eti kwa sababu kuna hadhi ya kuwa na ndege, yani kama kuna Kenya Airways, Ethiopian Airways.
ya taifa.
Kwa hiyo yani sisi wa Tanzania bana, hata na Rwanda bana wana Rwanda Air. Yani sisi hatuna. Yani kwa hiyo unachochewa wewe. Lakini wewe hutawahi kupanda hiyo ndege yenyewe. Sizungumzi ya serikali. Mimi nazungumza ya yani ndege ya kawaida tu. Na kwanza hata na hiyo dhana ya ndege ya serikali ya nini? Yani kwa sababu sana natakiwa apande ndege za kibiashara. Yani kwa hiyo ya kwake ya nini? Yani nchi yani hawezi kwenda kwa basi. Kwa hiyo ninayosema haya mawazo yote, yani ninachosema ni kwamba tuchukue kipindi cha budget. Sawa, tuzungumze haya mengine ya kitaalamu, lakini vile vile tukumbuke, tusisahau. Hii ndio hoja yangu tu kwamba yani kipindi cha budget ni kipindi cha tukio la kisiasa, kwa maana ya kwamba ukiwa na bunge nyoronyoro, serikali inajua kuna bunge nyoronyoro, inaweza kapeleka pale mapendekezo ambayo yatapitishwa, ambayo yasingepitishwa kama ingekuwako hakuna bunge nyoronyoro, sio bana? Kama isingekuwako bunge la chama kimoja.
Kwa sababu vyama vingine ni wasindikizaji, kwa sababu hawana ujanja wa kuzuia kitu chochote, sio bana? Ya pili ni kwamba kama ukiwa na kukosekana kwa ushindani wa kweli, ushindani wa kweli wa vyama vya siasa katika kuwahudumia wananchi, hata hayo mawazo ya kuwa na serikali ndogo, unaona watu wanazungumza sasa hivi juu ya rasimu kwamba inapendekeza walau ukomo juu ya namba ya mawaziri, lakini nina uhakika kwamba yani wakipitisha, wasiporekebisha sheria ya sasa hivi ya mchakato wa katiba, ikawekwa bunge la katiba ambalo sio wanasiasa wako mule ndani, wataitungua ile, wataiondoa tu kwa sababu yani wao wako pale kwa maslahi yao. Kwa hiyo ndio nasema watu watumie kipindi hiki. Kama wewe hii budget itakuja kukukwaza huko baadaye juu ya bei ya usafiri, gharama za usafiri, gharama za vinywaji na gharama nyingine ambazo zitajitokeza baadaye baada ya watu kwa mfano kama hizo za kusema kwamba yani utatozwa kodi zaidi kwa kununua gari iliyoishatumika.
Vinywaji.
Lakini magari yaliyoishatumika ndiyo yale yalikuwa yananunuliwa na watu matajiri wa katikati hapa, ambao na wenyewe kwa sababu ya kutafuta kutajirika zaidi walikuwa ndio wanatoa, wako kwenye sekta ya huduma ya katikati hapa ya binafsi. Sasa wewe unawabana zaidi na watatafuta njia za ujanja zaidi, sio bwana? Mtu atanunua gari yani kwa mfano unapoongeza bei yani kodi unayotozwa kwa gari ambalo limetumika ni kwamba, na kwa sababu ni lazima gari yaliyotumika ndio yatanunuliwa, basi huyu atatafuta njia za kutafuta ujanja ujanja, njia za mkato za kurudisha hela yake, kwa sababu mfanyabiashara lazima atatafuta njia ya kurudisha hela yake, na hizo njia za mkato ndio hizo unazokuta gari yenye kubeba abiria 28 inabeba abiria 40.
50, 50.
Unanielewa bwana? Kwa hiyo hivi vitendo vitaendelea. Na ila sasa hii ya bodaboda hii inaweza ikawa na changamoto mbili. Moja ni kwamba inaweza kaingiza tena watu wengine kwenye sekta hii ambao uwezo wao ni mdogo kidogo, lakini sasa kwa sababu ya unafuu kidogo unaweza ukaingiza watu wengine ambao unafuu ule unaweza ukawa ukaingiza wengine ambao yani hiyo njia za mkato ndio itakuwa kawaida. Hiyo maana sasa hivi waliokuwa wanaingia kwenye hapa kangazi haka ka bodaboda na ni watu walio vimishahara vya katikati hapa. Na mimi kama kule Bukoba huwa naambiwa bodaboda nyingi hapa, sijui kama ni kweli kiasi gani, lakini unasikia bodaboda nyingi hapa bana wana za viongozi wa ngazi za juu juu hapa mkoani wa polisi. Mimi ndio maana hazikamatwi yani. Mimi sijui inawezekana, lakini ninachosema ni kwamba ni kwa sababu ni mtu ambaye yuko kwenye ngazi ya kupata milioni 1, milioni 2, 900,000, huyu ndiye anaweza kanunua bodaboda akaiweka barabarani, si bana? Lakini bodaboda malio mengi, mabajaji yaliyo mengi yananunuliwa na watu wa juu. Unanielewa bana? Wa juu ambayo yani anaweka mengi, anawapa ajira vijana kama wanavyosema watoto wa mjini. Unaona bana, wapata ajira bwana. Hapa sasa tena nafikiri serikali, kwa sababu ilikuwa serikali kama unakumbuka hapa katikati ugomvi mkubwa ulikuwa na ni vijana wa bodaboda na serikali, si bana? Kwa hiyo hapa serikali kidogo kisiasa inatafuta mahali pa kujishikia hapa, yani vijana wa bodaboda wanasema walikuwa wanagombana gombana na polisi. Sasa kwa sababu walikuwa wanagombana kwa sababu gani? Kwa sababu vijana wa bodaboda walikuwa wanagombana na polisi kwa sababu polisi walikuwa wanawauliza kama wamekata leseni, sio bana? Kwa hiyo ukiifuta kiasi fulani umepunguza hilo, lakini bodaboda bana si, yani wale mapolisi wa trafiki wale ambao ni wabunifu wanaotafuta njia za ubunifu za kuongeza kipato, watatafuta matatizo mengine. Wewe hiyo bodaboda yako ina matatizo, haina hiki, haina hiki, bado utalipa tu.
Lakini kitu ambacho kilikuwa kinawakera na kinawasababisha wakamatwe siku zote ni swala la leseni.
Ndio.
Lakini vile vile mwalimu, tukiachana na hayo makando kando, hebu tuangalie tu hii sehemu tu, tusichukulie kwamba ni swala la kiuchumi. Hebu tuangalie, unawatolea leseni wale jamaa wanapokuwa barabarani, nina imani huwa unawaona walivyo, na angalau polisi walikuwa wanawabana kwa kutaka leseni. Sasa hii leo wameambiwa hakuna leseni.
Lakini kwa mtangazaji, mimi nafikiri huko sina uhakika kama tutajenga hoja nzuri sana, kwa sababu kwanza tukumbuke kwamba hakuna aliyefanya utafiti wa uhakika, lakini tunajua tunaishi kwenye jamii hizi bana, Mabodaboda yaliyo mengi, mapikipiki yaliyo mengi hapa barabarani sio ya hao wanaoyaendesha. Hawa ni vijana tu wameajiriwa tu, si ndio bana? Okay. Kwa hiyo alipokuwa naambiwa kwamba uje na hela fulani jioni, alafu akakutana na polisi akamuuliza hiyo kwanza kulipa ile ilikuwa ni usumbufu kwa yule aliyemwajiri, sio bana? Okay, kwa hiyo haitakuwepo, na kwa hiyo inawezekana watu waliokuwa wanavinunua hivi bodaboda na vibajaji wanaweza kaongezeka, kwa hiyo vikawa vingi zaidi labda, si ndio bana? Okay. Na kwa hiyo na vijana wakapata ajira zaidi. Unaona? Kwa hiyo mimi inawezekana fikira ya serikali ndio hiyo. Kwa hiyo lakini vile vile isije ukakufikiria kwamba eti kwamba polisi wataacha kuwasumbua, sidhani, kwa sababu polisi na wenyewe walio wengi mishahara yao ndio hivyo wamepigika. Kwa hiyo lazima watatafuta njia za ubunifu nyingine, kwa sababu yani hiyo gari, sikiliza, kwa mfano unatakiwa kuwa na helmet, yani hiyo sheria ya helmet bado ipo, unatakiwa kuwa na nani na hiyo na hiki na hiki na hiki na hiki, si ndio bana?
Ili waweze kujiongezea kipato.
Kwa hiyo bado yani kama wewe ni traffic mbunifu, hawa vijana hawezi kusumbua, lakini tukumbuke kwamba yani kama ni kweli kwamba wengi wao walikuwa ni hizo bodaboda zenyewe ni za wenyewe walio kwenye sekta za maamuzi, huo usumbufu ulikuwa ni kusaidiana. Watu wanasema kusaidiana, yani tunagawana umaskini, si ndio bana? Okay, wewe si umepata bwana siku nzima, mimi nigawie kidogo. Sidhani kama hiyo itaisha. Yani hata ukiondoa leseni mtu atakamatwa tu. Kwa sababu sasa unajua yani si bado kuna sheria nyingine, si mtu labda amekatisha, si unawajua kama ulivyosema, si vijana ambao wengi you know, I mean, kwanza wanahangaika siku nzima kupata hela kusudi apeleke kwa mwenye gari, kwenye pikipiki na yeye mwenyewe, si ndio bana? Okay, kwa hiyo atakatisha hapa mara atakatisha hapa mara. Kwa hiyo polisi yani wale rafiki zangu ambao wanajaribu na wenyewe njia za ubunifu za kuongeza kipato kwenye traffic police wataendelea tu sasa, kwa sababu hawa jamaa wameondoa tu kipengele kadogo tu kumuuliza juu ya leseni, sio hoja. Kwa hiyo mimi nafikiri hiyo sio hoja. Hoja kubwa ni kwamba yani inawezekana, unanielewa bwana, okay, kwamba uendeshaji wa hovyo uliokuwa unaleta madhara makubwa unaweza kaongezeka, kwa sababu sasa wako watu wa kipato cha chini zaidi watakao kuwa na wenyewe wamewekwa kwenye uwezekano wa kununua na wao. Sababu mtu ambaye ana hela kidogo zaidi anaweza kawa anafanya vurugu huyu kijana na aliyempa aendeshe, kwa sababu ya pupa tu na kwamba labda kwa sababu ya leseni ila wai na nini na nini.
Ili awahi labda
Lakini sasa lakini ongezea sasa kwamba hiyo itaendelea, lakini ongezea kwamba yani wale wa kipato cha chini zaidi na wenyewe sasa wamepewa nafasi ya kununua kabodaboda kamoja, sio bwana? Kwa sababu hakana leseni, sio bwana? Okay. Kwa hiyo ninachosema yote hayo sijui, na mimi nafikiri labda watu kwenye traffic police wenye nia njema watakuwa wanayafikiria, watatafuta njia ya kuyadhibiti na nini, lakini hoja kubwa ni kwamba huyu jamaa lazima anunue mafuta yatakayopanda zaidi, sio bwana? Okay. Na pili, wananchi watategemea zaidi bodaboda kwa sababu hata na gari litakuwa limepanda bei, I mean gharama yake, sio bwana? Yani kwa sababu ya kodi juu ya kwenye mafuta, na bodaboda haina, lakini na yenyewe itanunua. Kwa hiyo lakini ninachosema ni kwamba inawezekana. Tayari mimi nikizunguka hivi picha ninayopata ni kwamba bodaboda ni mengi zaidi kwenye kila kona ya mji wowote ninayopita leo hii kuliko hata na magari, na labda hiyo itaongezeka zaidi, sio bwana? Okay. Lakini ajali za mabodaboda ni mengi zaidi kuliko za magari, sio bwana?
za magari.
Kwa hiyo inawezekana na hiyo itazuka, lakini kitu kikubwa zaidi ni kwamba kama wataalamu wanavyosema, lakini mimi sio mtaalamu, wanasema naona magazeti yote tangu wiki iliyopita na wiki hii yote yanazungumza bwana, yani hii bwana, kodi juu ya petroli kupanda, hii juu ya kwenye magari hasa yaliyoshatumika itapandisha, kwa sababu magari mengi yaliyo barabarani humu sidhani kama ni mapya yani. Kwa hiyo yani hasa vigari vidogo vidogo vile ambavyo ndio vinatumika pembezoni, kama Dar es Salaam ndio vinatumika pembezoni huko, ndio vinavyotumika sana. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba hiyo inawezekana ikawa, lakini hoja msingi zaidi kuliko yote ambayo tunaweza kufungia hoja hii nzima ni kwamba ukiwa na serikali likubwa na huku alifanyi shughuli huko za kiuchumi, linashughulikia tu kugharamia urasimu ambao mwingine urasimu wenyewe ulikuwepo wakati ya serikali ilikuwa walau ina shughuli nyingi za kufanya.